Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na kwa wakati wote. Nashukuruni sana kwa kuwa pamoja nami. Nasema asante kwa kuendelea kunipatia sapoti yenu. Leo nipo kwa kijiji fulani hivi, lakini wenye haya maeneo nadhani wanaweza wakaelewa hapa ni mahara au ni sehemu gani. Nadhani ambao ni wenyeji huku mnaweza mkaelewa pia huku ni sehemu gani. Kitu kimoja ambacho nataka nizungumze na wenye hii eneo, endapo mtalifahamu hili eneo ni sehemu gani nilipo, napajua ila sitalitaja jina, ila wanaopajua hapa mahali, Bwana wabariki sana. Nataka nizungumze pamoja nanyi ni kwamba Yesu anatupenda, Yesu anawapenda watu wa eneo hili, na Yesu anataka maisha yetu tumkabidhi yeye. Na tujue kwamba Yesu anatupenda kwa namna gani, ni upendo wa aina gani ambao Yesu anao juu yetu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 ambacho kinasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nitarudia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu alitupenda akatoa uhai wake akafa kwa ajili yetu. Mungu anatupenda akamtoa mwanaye pekee, manake mwanaye pekee hakuna mwingine. Neno mwanaye pekee, kuna mwanaye wa pekee na kuna mwanaye pekee. Lakini maandiko yanasema alimtoa mwanaye pekee, manake hakuna mwingine zaidi ya huyo, ili aweze kufa. Mwanaye pekee anayempenda ambaye yuko peke yake. Kwa hiyo alimtoa ili sisi tuweze kuokolewa. Kumbe sisi tuna thamani kubwa sana mpaka Mungu akatoa mwanaye pekee ili aje kutukomboa. Mimi na wewe siku hii ya leo tuweze kuyakabidhi maisha yetu kwa Yesu, ni kwamba Yesu alitupenda akafa kwa ajili yetu. Kwa kama Mungu alitupenda, basi na sisi tunapaswa kumpenda pia. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Huu ni upendo wa pili pia ambao Yesu anauonesha katika maisha yetu, kwamba yeye anataka tumkabidhi maisha yetu, tumkabidhi njia zetu, atatulinda. Lakini pia tumpelekee mizigo yetu, yeye atatupokea. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo Yesu yupo tayari kwa ajili ya kutupumzisha mizigo yetu na tuweze kuyatoa maisha yetu kwa Yesu sasa. Yesu anatupenda, akafa kwa ajili yetu, na sasa yuko tayari kutupokea mizigo. Tunaona huo upendo. Mungu awabariki watu wa eneo hili na Mungu awasaidie sana kwa kuweza kuuona huu ujumbe. Nawasogezea karibu kabisa muweze kuona hapa ni mahara gani au ni sehemu gani. Mungu akawasaidie sana na Mungu akabariki, mkawe na wakati mwema wa maamuzi wa kuweza kuyakabidhi maisha yenu kwa Yesu. Mungu atubariki sana watu wa eneo hili. Basi na tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana, umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza. Tumehitimisha sasa, tunakualika ukanene nasi. Watu wa makazi haya na maeneo haya ukawabariki na ukawasaidia. Hakika jina lako likatukuze. Wanapofanya maamuzi, Bwana ukawasaidia wafanye maamuzi yaliyo sahihi, hatimaye wakakuone wewe katika maisha yao. Ndivyo niombavyo kwa imani katika jina la Yesu, amina. Mungu atubariki sana, tuwe na wakati mwema.